Yes, moja katika swali kubwa ambalo wanachama, mashabiki, wapenzi wa Young Africans wamekuwa wakituuliza viongozi wao baada ya Shehani Ibrahim, fundi wa mpira kutoka Zanzibar, kuna mchezaji mwingine anakuja? Na nitumie fursa hii sasa kuwaambia, na nimetoka kuwaambia asubuhi, narudia kuwaambia tena, kuanzia leo tarehe 22 kuelekea tarehe 29 Disemba, hapa katikati kuna siku 7, na hizi siku 7 ndo tumezitem maalum kuwa ni siku 7 za sintofahamu, siku 7 za kishindo, siku 7 za mateso mazito, siku 7 ambazo watu wengi ambao walikuwa wanataka kujua Yanga watafanyaje watakwenda kushuhudia kishindo kizito cha usajili ambacho Yanga watakifanya. 7 days, ukihesabu ni 7 days, yani 1 2 3 4 5 6 7, mwisho ni tarehe 29. Hapa katikati kuna chuma tutakishusha. Na nikwambie ndugu yangu Nasibu Mkoma, huyo mchezaji ni mchezaji mkubwa kwelikweli, mwenye profile kubwa kwelikweli, lakini wewe pia unamfahamu. Bado mimi nikutajia tu jina. Nikutajia sio kama unamjua. Ni mtu sio mgeni kwenye macho yako. Tutamtambulisha sisi Young Africa ndani ya siku 7. Kwa hiyo hizi siku 7 tunataka watu wote ambao wana magonjwa ya moyo, watu wote ambao wana mapresha ambayo inapanda na kushuka, wawahi vidonge, kwa sababu tukija kutambulisha chuma wanaweza watu wakaanguka. Kwa hiyo mwenye dawa za presha kupanda na kushuka, wahi mapema vidonge. 7 days tumekupa za kuwa na utayari. Kuna chuma tunakishusha ambacho wewe unakifahamu, lakini kitakushangaza.